Wadau wa sekta ya usafiri wa mabasi madogo mjini Tanga maarufu daladala wameiomba Serikali kutoa miongozo ya wazi kuhusu namna ya kuwahudumia wanafunzi katika usafiri wa umma. Maombi haya yanakuja baada ya kuzuka kwa malalamiko kutoka kwa wazazi na wanafunzi wanaodai kunyanyaswa na makondakta wa daladala hasa wakati wanapozuia watoto kupanda magari wanapokwenda na kurudi shule.
Watoto kweli wananyanyasika kwa kuwa kama hawana nauli na kama wana nauli ni ndogo, wanaambiwa wasipande, waambiwa sijui watoto kaeni pembeni, si tuwapakiza abiria tu, ushaelewa? Kwa hiyo wapo makonda wanaonyanyasa watoto na wapo makonda wasionyanyasa watoto. Ukoboka hapo unamkuta mtoto kama hana nauli, basi mwingine anakuja anapita kilio, ukimuuliza kwambia mimi sina nauli, basi utakuta mwingine unamwambia chukua hii 200 kapande nini gari. Ukifika kwenye gari nini konda anaweka kikwazo, subiri hapo tupandishe, si hatupandishi watoto wadogo, kapandeni gari hili, na kwa watoto wanapata shida. Na wazazi sisi pia tuwe makini na watoto, ushaelewa? Kwa sababu tutalaumu wewe makonda, na sisi utakuta wazazi pia tuna mapungufu yetu.
Changamoto tunazozipata kwenye haisi, tukiwa tunapaki wanatukataa kwa sababu sio wanafunzi. Wanasema wanataka hela kubwa, sio 200 zetu hawazitaki, wanatupita kwao, ndio hivyo, saidie katika hili.
Kwa upande wao madereva walikuwa na haya ya kusema.
Tufahamishe kabisa hili jambo lazima lipo ndani ya sheria kwamba mwanafunzi tunatakiwa tumtumikie kwa wakati gani na aweje, ili tuthibitishe kwamba huyu ni mwanafunzi anakwenda shule au anatoka shule. Lakini inakuja tokea hata kwenye gari mmekaa, unamwambia mwanafunzi atasogea hivi, kaa vizuri hivi, unaweza ukashangaa tu raia anagomba, msinyanyase wanafunzi. Yaani imekuwa kama kuna kitu ambacho sijui kimekuwaje juu ya hawa abiria ambao tunawahudumia. Kwa mimi naomba wazazi wasiwe na haraka ya kuamua. Kwa mimi ninachokiomba serikali na chama chetu pia kifuatilie LATRA, tuletee utaratibu wa kisheria na wanasheria.
Wanafunzi wanadharau kwa kifupi, yani unakuta gari ni tupu, mwanafunzi anachagua kwa sababu tu gari haina mziki, gari haina TV, ama mwanafunzi amepanda na 10,000 ukamwambia mimi change sina, basi anakukariri kwamba yule kondakta kila siku atakuwa hana change. Sio kweli. Alafu pia wazazi, unafahamu kabisa mwanao anaenda shule, mtafutie hela za change. Sasa hivi silver zinasumbua sana, sisi tunanunua, unatoa buku unapewa 800 ama unapewa 900, ishakuwa ni daa sasa hivi, na tushazoea makondakta.
Hata hivyo, afisa mfawidhi wa LATRA mkoani Tanga, Shedrack Malale, aliwataka wasafirishaji kufuata sheria na kanuni zilizopo, akisisitiza kuwa dereva atakayekiuka kanuni na kunyanyasa wanafunzi atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Haijazungumza watu wangapi, ilichozungumza ni kwamba mwanafunzi wapande kwa kulipa nauli ya shilingi 200. Sheria haijazungumza kwamba wapande wanafunzi wangapi. Sasa kupanda wanafunzi wangapi ni busara. Ukiangalia kwa mfano kwenye hizo gari zetu za daladala hizo za haisi, wasafirishaji wafuate sheria, wafuate sheria kwa sababu iko wazi, utaratibu uko wazi, mtoto atakiwa alipe shilingi 200. Kwa hiyo hata kama atasafiri weekend, mtoto anafahamika. Kwa hiyo kama anasafiri kama ni weekend, unaweza kumlazimisha mtoto unamjua darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, ukasema wewe nionyeshe kitambulisho. Hakuna utaratibu, wafuate utaratibu.
Nikiripoti kutoka mkoani Tanga, mimi ni Raisa Saidi wa Mwananchi Digital.